Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Ninachoomba wananchi wasilazimishe serikali ikatumia nguvu. Sehemu ambayo unajua kabisa ni hatari kwako, kwa kizazi chako na kwa taifa lako, tukubali. Na baadhi ya watu wengine washapewa maeneo lakini wamegoma kwenda kwenye hayo maeneo. Wengine wameenda wameuza yale maeneo. Kwa kipindi hiki cha mvua, kwa kweli tunaomba tu tuchukue tahadhari. Tuchukue tahadhari ya kutoka katika maeneo ya mabonde, maeneo ambayo ni hatarishi, na zaidi ya yote wale waliojenga kwenye mito. So kuna baadhi ya watu nimepita maeneo yao wamejenga ndani ya nini? Ya mito. Ninawaomba chonde chonde waondoe vifaa vyao na wahame, watafute makazi sehemu salama. Hakuna muda ulishatolewa kipindi cha kiangazi. Nakumbuka mwaka huu tulizunguka na Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, tukawahamasisha na kuwaambia watoke katika hayo maeneo. Sasa ukiangalia mpaka leo hii watu hawajatoka. Hata ukiongelea muda ni muda gani unaotaka kuwapa watu, kila mwaka wanapewa taarifa kutoka, na kila kipindi cha masika wanaona adha na hatari inayotokea ndani ya mazingira ambayo wao wanaishi. Kwa hiyo mimi naomba tu Watanzania wenzangu, hasa wana Kinondoni, tujaribu kutii bila kushurutishwa. Tutii, tusije tukashurutishwa na mvua, tusije tukapoteza ndugu zetu, tukaharibu vitu vyetu. Mwisho wa siku tunaanza kuchangishana fedha ya kujikimu, hela ya mahema, mahala pa kuishi, kwa sababu tu ya kutokutii na kukubaliana juu ya mazingira ambayo tunaishi hatarishi. Jana kulikuwa na shida katika kiwanda ambacho kiko pale katika kituo cha uwekezaji. Katika kiwanda kile nimefika nikakuta matatizo makubwa ni changamoto ya malipo. Iko changamoto kwenye upande wa mshahara, iko changamoto kwenye upande wa likizo, iko changamoto kwenye upande wa matibabu, iko changamoto katika mazingira ya kufanyia kazi ya kwamba hajaridhishi. Ziko changamoto nyingi, lakini kikubwa ni namna gani mikataba inatakiwa kuwepo ndani ya kiwanda kile. Kwa hiyo nikaelekeza kupitia uongozi wa tawi la wafanyakazi ndani ya kiwanda watengeneze hoja zao kwa maandishi, na nikawaahidi leo nitawapeleka waziri wa viwanda na biashara, kwa sababu niliona hoja hizo zinaangukia kwenye wizara ya viwanda na biashara. Nikawaahidi kuwapeleka waziri wa vijana, kazi, ajira, sera na kila kitu, ili kuhakikisha ya kwamba kama ni sera ya uwekezaji, kama ni jambo la mikataba, kama ni nafasi ya ajira yao na mazingira mengine yote yamezingatiwa. Lakini pia nikahakikisha ya kwamba nitawapelekea watu wanaohusika na mazingira kukagua pia mazingira ya kiwanda. Kwa hiyo baada ya kuambia hivyo, nikaomba warudi kufanya kazi na wakarudi kurejea kufanya kazi. Na leo asubuhi nimefanikiwa kuenda na waziri wa viwanda na biashara, nimempeleka waziri wa kazi, ajira na vijana, na nimepeleka pia watu wa mazingira kuangalia mazingira ya kiwanda kama yako salama. Tumefika pale, waziri amepata nafasi ya kuongea na management, ameongea na nafasi na wafanyakazi, kwa maana wale watu waliokuwa wamegoma jana amewakuta wakiwa wanaendelea kazi zao. Na baada ya pale ametoa maelekezo waziri wa viwanda na biashara pamoja na waziri wa kazi Mheshimiwa Jenista Mhagama na Mheshimiwa Mwijage wametoa maelekezo na wameacha timu ya wataalamu wakiangalia sasa mikataba na vigezo kuhakikisha watu wale wanapata maslahi yao, kwa maana ya kwamba malipo yao na waweze kuendelea na kazi zao bila kuathiri uzalishaji wa kiwanda, bila kuathiri uwekezaji na bila kuathiri wafanyakazi wenyewe wanaofanya kazi ndani ya kiwanda hicho. Kwa hatua tulipofikia ni nzuri. Na katika timu niliyoiunda jana ya wafanyakazi wa kiwanda, ndio hiyo inashughulika pamoja na watu wa kutoka Wizara ya Kazi kwa maana ya mambo ya mikataba, na watu kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara kwa maana ya mkurugenzi anayehusika na mambo ya viwanda, lakini kwa maana ya watu wa mazingira, kwa maana ya watu wa uwekezaji, ili kuangalia haki zote na taratibu kama zimezingatiwa juu ya utumishi na uwekezaji ulioko ndani ya kile kiwanda. Kazi inaendelea na wana matumaini makubwa ya kwamba kikao kile kitawapa majibu na wataweza kuongezewa mapato yao kulingana na mujibu wa sheria tuliokuwa nao, na mwisho wa siku watanufaika na kazi wanaoifanya.